Ni kitabu cha Luka 8 na mstari ni wa 49. Hallelujah. While he was still speaking, someone came from the ruler of the synagogue house, saying to him, "Your daughter is dead. Do not trouble the teacher." But when Jesus heard it, he answered to him, "Do not be afraid, only believe, and she'll be well." And when he came into the house, he permitted no one to go in except Peter, James, and John, and the father and mother of the girl. And all wept and mourned for her. But he said, "Do not weep, she is not dead, but sleeping." And they ridiculed him, knowing that she was already dead. But he put them all aside, took her by the hand and called, saying, "Little girl, arise." Then her spirit returned, and she arose immediately. And he commanded that be given something to eat. And her parents were astonished, but he charged them to tell no one what had happened. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It is not over until it's over, and Jesus has the final word. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haujafika mwisho kama Yesu hajanena. Haijakuwa ya mwisho kama Yesu hajatoa neno lake. Ukiangalia chapter 8, Yesu ni kama alikuwa meet the people tour. Pale mwanzo neno linasema na alikuwa anatembea akitenda mema. Alikuwa anatembea akitenda mema. He went through every city and village preaching and bringing good tidings. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa anaenda pahali pote Yesu anaenda anatenda mema. Na ikafika wakati the multitude grew, watu wakakusanyika wengi na msukumo ukawa bado unaendelea. In the same point, this is where the lady who had an issue of the blood alijisukumia katikati yao mpaka akaguza pindo la Kristo, na wanafunzi bado walikuwa wanamkanusha asije akakaribia Yesu. Lakini huyu mwanamke alikuwa na hatua moja na akajua Kristo ndiye ako na neno la mwisho. Ukifika hapo 49 inasema kulikuwa jamaa moja ambaye alikuwa kiongozi wa sinagogi na alikuwa na mambo ambao ilikuwa inamsukuma. Hatujaambiwa kama mtoto alikuwa mgonjwa, lakini wakati alikuwa anasukumana ili apate kufikia Kristo, jamaa mmoja wa kutoka kwa nyumba yake akakuja akamwambia hivi, haleluya, ndoto yako ameshaaga, wacha kusumbua Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani huu jamaa anajua uchungu aliye nao, anajua mambo ambao inamsukuma, anajua suluhisho lake liko katika Bwana, anajua nikiona Kristo tu na anena jambo moja, all shall be well. Lakini kama hajafika kwa Kristo, jamaa anatoka from nowhere, anamwambia wacha kusumbua Kristo, mtoto wako amekufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mambo mingi katika maisha yetu tunaachanaga naye ama tunakufa moyo because we listen to the other people, we listen to the rumor mongers, we listen to the people and we quit. Nĩ gwĩtindĩka tũgwĩtindĩkaga tũkinyĩre Kristo, no tũgathikĩrĩria matũhũhũ kuma kũrĩ andũ angĩ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maybe kuna mambo ambaye iko katika moyo wako na inakusukuma and every day huwa inakusumbua, lakini kuna mtu ulisikiliza na ukasema hutaendelea naye tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na kuna jambo ambalo hakuna mtu anajua pahali inafinya isipokuwa yule mtu ambaye.
Sukuma. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩna wa mũndũ o tiga mũndũ ũcio ũkuĩte thĩna ũcio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pastor, utanifungulia ya Kikuyu. Haleluya. Ndahota gũtũmwo kũndũ kwĩna Gĩkũyũ. Haleluya. Ndĩroiga nĩ ngũtũmwo kanitha karahunjia na Gĩkũyũ. Gĩkĩ gĩthũngũ nĩ kĩratũgia mũno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna mtu who knows where it hurts isipokuwa ule mtu ambaye ako na hiyo shida. Na watu wengine badala wa kuunga mkono huwa anakuambia kameisha. Haleluya. Huyu jamaa anangoja Kristo mbale nyumbani, mtoto anajua ako na shida, lakini mfanyikazi wake anakuja amwambia tigane na Kristo, wachane na Kristo, it is already done. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini when he was speaking, this is where I love God. Wakati alikuwa anaongea, macho ya Kristo husikia kila pahali. Kwa hivyo wakati unasukuma mtu aanguke, wakati unataka kumaliza mtu na maneno yako, wakati unasengenya mtu, ujue sikio la Kristo huwa linasikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because when huyu jamaa aliambia huyu wachane na Kristo, mtoto alikufa, Kristo alisikia. Haleluya. Na huyu Kristo akamwambia hivi, do not be afraid. You only believe, it shall be well. Haleluya. Tigana na maũndũ, ndũkamake, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because he know the pain of the man. He know the pain the man is going through. He know what is disturbing him. He know that he only need Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile shida tunakuaga naye wakati tumejazwa na shida, wakati tunakuwa na msukumo, wakati tuna mambo inatusumbua, badala tusongee kwa Mungu, tunatafuta suluhisho habari ambapo hatuwezi pata suluhisho. Tunatafuta kwa watu, tunatafuta kwa marafiki, tunatafuta kwa watu ambao badala watusaidie ni kutusukuma, wanatusukuma zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini huyu alikuwa anajua sababu moja, it is only in Jesus that have the final word. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hatujaambiwa kama alikuwa amempeleka hospitali kama vile tuliambiwa kwa mama. Hatujaambiwa kama alikuwa ameenda kwa mganga. The only thing, he was waiting for the word of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Kijana ndio jirani yako, ukiniona hivi mimi nangojea Mungu. Na vile unaniona leo, because I'm waiting the word of God, I shall not be the same tomorrow. Hallelujah. It shall be well with me. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu hupoteza fahamu, watu hupoteza focus, watu hupoteza tumaini because of the people they speak negative words. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu alitoka kwa ndoa because kuna mtu alinena akamwambia that marriage is not salvageable. Kĩhiko kĩu ndũngĩhota gũkĩoerera. Haleluya. Mwingine akafunga biashara akamwambia ĩyo biashara ndĩngĩoerereka. Haleluya. Mambo ingine ulikuwa unategemea Mungu, jamaa anatoka from nowhere anakuambia it is over. Haleluya. Yesu akasema hivi, do not be afraid, only believe and she will be made well. When he came to the house, he permitted no one to go except Peter, James and John, and the father and the mother. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You need people in your life that you'll be able to stand with you. Haleluya. Watu ambaye wakati unafika mwisho si wa kukufikisha mwisho zaidi, lakini ni watu wa kukusimamisha tena. Tunaona hapa wakati Yesu alienda kwa huyu jamaa, akuingia kwa nyumba alisema sitaki kila mtu, because kama yule alisema mtoto alikufa angeingizwa ndani, ni kuongeza, angeongeza zaidi, angesema si hata kukufa, ameanza kunuka.
Haleluya. Mtu anakukuta in a situation, badala akwambie Ngai nĩaroka, akwĩraga wĩ mũthiru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe uko na nini, uko na ministry iko ndani yako, lakini anakuambia hiyo miaka umekaa, you cannot raise again. Hiyo miaka umekaa, Jehova hawezi kukutumia tena. Huyo mtu ukimuita hata mpelekane na yeye, ni kukumaliza ama ni kukuongeza nguvu? Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu akajua andũ taya tia gũtwarana nao, andũ taya tia gũtindania nao, andũ taya tia kũhoyanĩra nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Juu kuna mtu weza mfanya your prayer partner, na wakati unasema Jehova tunakuita ushuke, anera Ngai Jehova haha onatiga gũtinda ũgĩũka nĩ harĩku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Yesu akajua huyu jamaa siwezi ingia naye hapa. Akasema nataka John na James na Peter, because alikuwa anajua hawa hata kama hawana hiyo imani kubwa, at least they will be able to stand there. Na alikuwa na wanafunzi wale wengine, lakini kama angeingia na Thomas pale na aingie na mtu anaitwa Judas, Judas angesema wapi sadaka kwanza ya maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naye Thomas akasema si ya yule jamaa alisema mtoto amekufa. Mwalimu, wacha kushinda hapa, wacha tusonge mbele. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu ambaye in your life you have to avoid, because instead of giving you life, they will kill you more. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu ambaye walitoka katika wokovu because kuna mtu alinena neno, na kwa yule aliyesogea akamwambia you cannot make it. Lakini adhuhuri ya siku ya leo, I have come to tell you, Jehovah have your final word. Jehovah is coming to speak a word to you. In that situation that you are in, the King of Kings, he is coming to speak a word, and it shall be well in the name of Jesus. Jehovah nĩ aroka kwaria kiugo. Ona andũ marĩtie ciugo cia gũkũnina, Jehova Ngai nĩ araria kiugo gĩa gũkũhe muoyo, nĩ arakũhe kiugo gĩa gũgũcokia muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akaambia Johana, akaambia James, akaambia Peter, hata kama hamuombagi sana, reka tuingĩre na inyuĩ. Haleluya. Halafu akaambia sitaki relatives. Haleluya. Mambo ya watu wengi inamalizangwa na relatives, because you don't know the boundaries where your relative have to reach. Many marriages, many businesses, many dreams, many visions are killed by relatives. Kwa hivyo Yesu akasema, I only need the mother and the father. Aya nĩo moĩ ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana. Haleluya. Watu wengine in your situation makwĩraga twĩ hamwe, tuko pamoja na wewe, lakini ni maneno ya mdomo tu, lakini katika roho hawako pamoja na wewe. Kwa hivyo Yesu akasema, nikiangalia katika kiroho, yule ambaye ako na uchungu hapa, yule ambaye ako na machozi hapa, yule ambaye anaumia hapa ni mama wa mtoto na baba ya mtoto. Kwa hivyo hao tu nataka tuingie nao ndani. Yesu na akakuchagulia watu ambapo mtapelekana na wao katika hiyo situation inayokusumbua, katika hiyo situation inayokusukuma. Jehova Mungu wa Israeli na akuchagulie watu that will stand with you, that will keep you going, that will keep you alive, that will give you the spirit to press on in the name of Jesus. Naomba adhuhuri ya siku ya leo, Jehova na akasikie wale walinena negative, akasikie wale wanasema hautaitoboa, na Jehova akawaambie, usiogope, usiogope, mimi nimeshasikia, ninakuja kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna jambo moja, ambia Mungu mwingine, kuna jambo moja, kuna wakati inafikanga that you have to leave everybody and be left with Christ.
There is a time to leave everybody and be left with God. There is a time to leave everybody and for you to stand alone. There is a time not to rely to anybody's decision and you stand with your own decisions. There is a time that you don't need anybody's prayers, but you need your own prayers, because we may pray for you, but it is only you who knows where the pain is. Hallelujah. Unajua sometimes watatuambia tukuombee wewe ni mgonjwa. No ndũratwĩra nĩ ho ũrwarĩte. Na unajua kuna magonjwa ya kiroho. Hallelujah. Kuna watu hugonjeka magonjwa ya kiroho, lakini hawezi kuambia ni ugonjwa wa kiroho. Wewe ana shida akikupigisha maombi, lakini hakwambii niĩ ona wanyona ndĩ mũtorie nĩ ndaimono. Ona gũkua nĩnguĩte. No yeye anakuambia nikumbuke kwa maombi. Sisikii vizuri. Sasa si useme ni wapi usikii vizuri. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama ulienda nje ya wokovu, si useme, wacha kushinda ukisema roho yangu ina kiriro, kiriro kia nako nduge ni wehetie. Tũtige kũhoya roho yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo anafanyisha mchungaji kazi ya upuzi. Sasa pastor anakemea magonjwa ya maugonjwa. Anasema shetani wa kuleta ugonjwa na kuambia usione huko, wewe toka na magonjwa yako. Lakini yule jamaa bado anamwambia pastor, sijasikia vizuri, bado roho yangu ni nzito, imekuwa mzito kwa nini? Haleluya. Wewe be specific where it is hurting. Haleluya. Alagiama. Yesu akawaambia kwa sababu wakati waliingia wote walianza kulia. Mama analia, baba analia, James analia, John analia, Peter analia. Haleluya. Kũrĩ andũ makoragwo ũkĩrĩra makarĩra onao magũteithia nakĩ? Haleluya. Wewe umepatia mtu shida naye anakuambia ona niĩ ndĩna thĩna ta ũcio. You need somebody who is above the level that you are. Hallelujah. For somebody to lift your faith, you need somebody who has more faith than you. For you to stand in righteousness, you need somebody who is righteous. For you to help you in salvation, you need somebody who is with God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Kuna maroho inaitagwa transfer spirit. Hallelujah. Kuna mtu we twarire ũhoerwo mũndũ ũrĩa agagwĩkĩra roho ũngĩ ũrakũnyarira ũkũnyariragwo nĩ roho ũmwe agakuongerera roho ũngĩ. Hallelujah. Hujaiona mtu ameenda kwa mchungaji juu alikuwa mgonjwa, lakini hata kabla hajapona anaweza kutenda dhambi. Egũthiĩte ahoerwo ahone, no mũtungatĩri nĩ kĩũmbani yamũmbire ũrĩa mũrwaru. Hallelujah. Hiyo ni transfer of the spirit. Wewe umekufa moyo, unaenda kuombewa na mtu amekufa moyo, utakufa moyo mara mbili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata nimekuja unisaidie kuomba, maono yangu ifunguke na yako ilifungika, hata funga yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Huyu mtu hana neema, na wewe umeenda unaambia mtu niombee neema. Neema yako hata ile ulikuwa nayo inaisha. Habari ya gospel. Kwa hivyo wakati waliingia na James na Peter na John na mama na baba ya mtoto, neno linasema haleluya, now they all wept. Ha? Ulikuwa na shujaa, shujaa wa neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uko na shujaa ya maombi. Yaani umesukumwa because hao walikuwa wamesukumwa. Lakini wakati waliingia, nginya arĩa Yesu egũkuĩte maji ya kũrĩra. Na kama kuĩte nĩgetha oiga roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkũma, makoiga amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati naomba uangalie kama huyo mtu anasema amina ama yeye bado anasema anakuangalia. Yaani nĩ gũkũnyũrũria arakũnyũrũria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. There are people instead of making you stand, nĩ gũkũnyũrũria Kunyururagia. Ile uchungu uko naye, wanasema wacha akanywire zaidi. Haleluya.
Amen.